Back again tena kwenye SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kubonyeza button nyekundu hapo pembeni yenye neno subscribe. Lakini pia nakusihi tu, hapo pembeni kuna alama kengele, iguse hii hapo kwa ajili ya kuweka notification on kwa kila story ambayo inakuwa inapanda humo, basi utakuwa unaipata kwa wakati kabisa. Bana, juzi nilikusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz kuanza kutimiza ahadi yake ya kuwalipia kodi watu mbalimbali ambao wasiojiweza, hususan katika kipindi hiki kigumu ambacho dunia nzima tunakipitia cha janga la corona. So far mchakato umeanza juzi na watu mbalimbali wamejitokeza makao makuu ya Wasafi pale kwa ajili ya kujipatia kile ambacho walichokuwa wameandaliwa. So katika zoezi la kuendelea kuwasaidia watu mbalimbali, Diamond Platnumz amemsaidia mtu mmoja ambaye kama unavyojua tena hujafa hujaumbika. Huyu mtu bana amepoteza miguu yake miwili kutokana na ajali ya treni. So ni miongoni mwa watu ambao Diamond Platnumz amehuzunishwa nao sana kutokana na hali ambayo wanaipitia. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip na kuambatanisha na caption iliyosomeka: katika kuendelea na zoezi la kuwawezesha ndugu zangu mbalimbali, leo nilibahatika kufika kwa Bwana Keston John, mkazi wa Tabata, mwananchi ambaye alipoteza miguu yake miwili kutokana na ajali ya treni, na kumchangia kodi ya miezi 6, lakini pia kiasi cha kumwezesha katika mfungo huu wa Ramadhani. Moja ya vitu ambavyo alinisihi ni kuwa akipata bajaji itamsaidia kujikwamua kwa mahitaji ya hapa na pale, maana ana mke na watoto. Inshallah panapo majaliwa nalo pia tutamfanikishia. So chukua time yako kutazama video clip ambayo ikionyesha jinsi Diamond Platnumz alivyofika pale ambapo anakaa Keston na jinsi ambavyo alivyowasilisha msaada wake. Hii ni SamMisago TV, dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.
Sisi kama wanadamu cha kusalimiana, kujuana. So katika pita pita tukasema ni vizuri tukapita na hapa. Sababu niliona mimi kapita kwenye kipindi nikasema siwezi kuwa na kikubwa, pengine naweza kuwa na kidogo changu labda kinasaidia ikachangia kidogo. Kwa mimi nimeletea kodi ya miezi 6 hapo na hela kidogo ya kuenda nao katika Ramadhani.
Shukuru ndugu yangu, niseme ndugu yangu Diamond kwa ujaji wako na kwa kunijali ndugu yako na kuingia na tatizo nililokuwa nalo mimi ndugu yako. Adha maisha ndugu yako nayo ni kubwa sana kimaisha. Yaani nikifikiria bado nina majukumu, nikifikiria na familia, nikifikiria sina sehemu ya kugeuka nipate riziki.
Hatuwezi kuwa nacho muda wote, lakini kama ikitokea kuna kitu ambacho tunaweza kuwa na tija nacho, kinawezekana usisite kuzungumza. Tushakuwa si ni familia.